Naam, nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na somo lingine la dawa inaitwa Mtwaligana. Hii ni dawa nzuri, nitaielezea zaidi kwenye mapenzi, japokuwa dawa hii ina uwezo wa kufanya mambo mengi sana. Inafungua, inanyoosha, inafungua mizimu, inasafisha nyota, inaondoa nuksi, inaondoa mikosi, lakini pia ukihitaji kuolewa, kuoa, dawa hii ina uwezo. Kuongezwa mshahara na kupandishwa cheo kupitia hii dawa ina uwezo huo. Lakini leo nitaielezea zaidi katika swala la mapenzi. Unahitaji kumtesa mwanaume aumie, ateseke kwa ajili yako, akukumbuke muda wote, akuwaze muda wote, akupigie simu muda wote, afike kwako muda wote, awe na wewe muda mwingi. Kupitia hii dawa nitakuelekeza. Hivyo hivyo hata we mwanaume unahitaji mwanamke wako akuwaze muda wote, akulilie na akupende, na asitamani kuwa na mwanaume mwingine, na we mwanamke usitamani, yaani unatamani kwamba we mwanaume wako asiwe na mwanamke mwingine. Hii dawa nakufundisha uende ukaitengeneze na uende ukaifanye. Kama unahitaji mwanaume wako akunyenyekee na akupende zaidi, ulikuwa ukimwomba kitu hakupi, unahitaji awe kichaa wa mapenzi juu yako, ichukue hii dawa ya Mtwaligana, tafuta na zafarani ya unga, utatafuta na wadudu wanaitwa nhumbula, utachanganya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ichome hii dawa na kuoga kwa mapenzi mazuri, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hazipiti siku 3, huyo mwanaume wako hata kama alikuwa amekukimbia atarudi. Hivyo hivyo hata wewe mwanaume, kama mwanamke wako alikuwa amekukimbia atakwenda kurudi. Kikubwa tu tafuta zafarani na wadudu nhumbula, changanya na hii dawa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kufanikiwa kwa hilo. Atakwenda kupagawa, atakwenda kukutetemekea. Alikuwa ni bahili, ukimwomba kitu hakupi. Kupitia hii dawa utakwenda kuthaminiwa na kuaminiwa kabisa, na utakwenda kupendwa vizuri kabisa. Lakini hii dawa hata kwa mganga wa kienyeji ulikuwa unapata kazi nyingi za kutoka, hatimaye kazi zimefunga. Ichukue dawa hii ya Mtwaligana, ichanganye na maziwa, nenda kaoge kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu usiku mnene, mida saa 6, saa 7, saa 8. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukiamka asubuhi mambo yako yote yatakwenda sawa na utakwenda kupata kazi za kutoka. Nite Madema, niko Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Una shida hii, uko sehemu yoyote, wasiliana nami.